Mimi kwa majina naitwa James Mbitu. Mimi ndio mwenye hii boma na nimekuwa na changamoto mingi kutoka mama awe mgonjwa mpaka wa leo. Tumetumia kile ambao tulikuwa nacho chote ikaisha, kwa sababu mambo yake yalianza kitu kama 2 months ago. Hospitali tumeenda hospitali kadhaa, at the end of the day tukawa referred to hospitali hizi zingine ndio afanyiwe operation, kwa sababu ilipatikana ako na tumor, brain tumor. Na hiyo brain tumor ikawa sasa hakuna mahali ingine inaweza fanywa pasipokuwa Kenyatta Hospital. Na kulingana na muda ule ambao ulikuwa, tulikuwa tumepewa muda kidogo sana na madaktari. Wakatuambia hii kitu ikikaa kwa muda mrefu itaweza leta shida. Tukaamua kumpeleka hospitali ingine hapa inaitwa Grace Park Hospital. Na kabla tumpeleke hapo, kuna mambo tulipitia kadhaa. Pesa zile tulitumia hapo mbeleni, zile tulikuwa tumesanya, zile tulikuwa nazo, tulitumia zote zikaisha kwa kukimbia hospitali, mara kununua dawa, kwa sababu aliacha maziwa ya mtoto yalikosekana wakati tu ugonjwa ulimwanza. Tulipompeleka hospitali, ikawa sasa huko naye kwenda kufanyiwa upasuaji, akaenda akawa admitted, akafanyiwa upasuaji. Kufanyiwa upasuaji, it was not successful. Ile aliwekwa kwa machine ilichukua almost 7 days ndio at least tuone kama ata survive. Lakini no in vain, kwa sababu Mungu naye kile amependa, sisi hatuwezi kataza. Alienda akatuacha. Iliyonishangaza ni kwamba bill ambayo tuliletewa ilikuwa ya 1.5 million. Alafu ikawa kuna ile SHA ambayo iko ikatulipia pesa kidogo, ile iliyobaki ikawa ni 800,000. Sisi tunafaa kucater for kama familia. Tukiangalia kwa sababu tumetumia matumishi yao yote ya hiyo mambo ingine yote kabla tufike hapo, hiyo pesa tulikuwa tumemaliza. Sasa kuangalia tukaona hatuna uwezo mwingine wowote wa kukusanya hii pesa pasipo tuitishe, tuombe kwa viongozi, wahisani wema na wale ambao wanaona ni vizuri kusaidia familia kama hiyo. Kwa maana sasa nimeacha na mtoto wa mwezi 2. Mtoto wa mwezi 2, hiyo ni gharama kubwa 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 ile ambao siwezi nikaweza kivyangu unless niwe na mtu ambao nimeandika au anishikie huyo mtoto, kwa sababu kuna mwingine pia naye pia ako shule. Na kwa hivyo ndio sababu tunaomba usaidizi kwa wakubwa wetu wale tuko nao katika hii county. Kuna MP wetu kama Shamal, Lomo Shamal, ananijua vile tunapitia. Kama utaona ndugu yangu, tupa mkono wako hapa, Mungu atakusaidia zaidi. Kuna MCAs wale tuko nao hapa kama kina Salesio Kiambi, kuna gavana wale tuko nao kama Lowassa for today, na hawa wengine viongozi wengine. Ukiona ni vizuri, tuko na mpango tumepanga, tulipangiwa, sababu mimi nilipangiwa, tukaambiwa kutakuwa na mchango wa kukusanya hiyo pesa on Sunday 13th. Kwa hivyo nimekubaliana na wale ambao walipanga, maana mimi uwezo wangu uliishia hapo niliwaita. Kama ningelikuwa na uwezo zaidi hapo singewaita. Ndio sababu unaona tumeita watu wote watusikize, pia waweze kukusanya pesa, tuone kama tutaweza.
Ningeingia mzee.
Haonekani.
Hapa. Tuanze.
Kwa majina naitwa Jane Kendi, niko mwenyeji wa Mwangaza, Mwangaza C hapa Isiolo. Tuko hapa kwa sababu ya mmoja wetu Faith Karamana ambaye alituacha, na tuliachwa na huyu mtoto mdogo mnaona hapa na mwingine pia, na alikuwa ICU na ametuacha akiwa na bill kubwa ya hospitali, na hatuwezi pata hiyo mwili yake mahali iko kwa morgue kama hatujalipa hiyo bili ya hospitali. Tunataka around 800,000, na pia vile tunaweza saidia huyu mtoto ndiye akue. I hope tu mwenye ataona hii message, tuna wish tu mtusaidie kwa chochote kile na lolote lile, ndio hii mambo hata isiende sana.
Kwa majina naitwa Julius Muthamia, mimi ni mkaaji wa Mwangaza C. Kwa hii boma ambao nimesimama ni ya mzee James na ambaye aliyetuacha Faith, na tumeunganika hapa siku ya leo kwa hii media ndio tuweze at least kupata msaada. Mahali alipokuwa hospitali aliacha bill kubwa sana 800,000, na tumejaribu kutafuta kwa njia yoyote ile, tumeona hatuipati, lakini tukaonelea ni vyema tukuje kwa sababu tuko na viongozi katika hii kaunti yetu ya Isiolo.
Tukianza na MCA ambao ni ule ambao tumechagua hapa, governor wetu, women rep, senator, MP na viongozi wengine wale wote ambao huwa wanagombea viti ya kisiasa. Huu ni wakati mzuri sana, ndio tunahitaji msaada kutoka kwenu. Na kuna mipangilio ile ambao tumepanga baada ya kuona hii pesa ni ngumu kupata, tukaorganize tukiwa kama committee, wale watu ambao tulikaa kikao pale, tukaorganize tukasema tutakuwa na mchango date 13 pale kiwanja ya chief. Kwa hivyo ninaomba wasamaria wema na wale ambao ni watu wa roho safi wanaweza taka kusaidia huu mzigo, ningewaomba tafadhali mtusaidie. Kuja hiyo tarehe 13 pale kiwanja muweze kutusaidia. Na pia ukishindwa kufika katika kile kiwanja, tunakutana kwa hii boma kila siku saa 12 mpaka mahali Mungu anatuwezesha kufika.
Reverend James Mwenda, nimekuja kuitika jirani toka Mwangaza C, kwa tukio iliyotokea ya kuitwa kwa mama wa watoto wake, na ndio tumekuja kama majirani kuja kuitika kwa kilio na hitaji la pesa nyingi ambayo imeachwa hospitali. Kwa hivyo tunaomba watu wenye wanaweza kusimama na mzigo na msaada juu ya familia hii ili tuweze kuraise hiyo pesa 800,000. Na tumeweka mkakati, tumepangia kuwa na mchango Jumapili ijayo tarehe 13, ili kwamba tuweze kuokolea hiyo pesa haijazidi kuongezeka.